Jina langu naitwa Mwalimu John Pambalu, ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba Mwanza na mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa. Kwa niaba ya baraza la vijana wa Chadema Taifa, nikiambatanisha na salamu za katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, kwanza tunawapeni pole, poleni sana. Poleni sana. Chadema inatambua kuwa mna maumivu makubwa. Mmepoteza mashamba ya mpunga, mmepoteza mashamba ya ufuta, mmepoteza mashamba ya mahindi, mmepoteza chakula na mmepoteza biashara ya ufuta. Mmepoteza binadamu, mmepoteza na makazi vile vile. Makamanda peoples, peoples. Kwa hiyo Chadema inawapeni pole sana. Jambo la pili, ni muhimu watu wakatambua hii athari imetokana na nini. Ni kweli kwamba mwaka huu kuna mvua za kutosha, lakini wakati wanajenga bwawa la Mwalimu Nyerere hawakupima athari zinazoweza kujitokeza ikiwa watayazuia maji na baadaye wayaachie yaende. Kwa Kiingereza tunasema hawakufanya environmental impact assessment. Hawakufanya tathmini ya kujua ule mradi ungeweza kuleta madhara kiasi gani kwa binadamu na mazingira. Hayo ni makosa ya chama kilichoko madarakani. Waliwaza umeme kuliko kuwaza maisha ya binadamu. Poleni sana. Kwa niaba ya Chadema tumewaleteni kidogo, na kuna wenzenu tunakwenda kuwaona na wengine tunaenda Muhoro kuwaona pia, na kuwafariji na kuwapa mkono wa pole. Pamoja na mkono wa pole, Bavicha tunaitaka serikali ifanye mambo matatu. Jambo la kwanza, itangaze janga hili kuwa janga la taifa ili mpate msaada. Tunaitaka serikali itangaze, isione aibu. Watu hawana majumba, watu wamepoteza ndugu, watu wamepoteza chakula. Serikali isione aibu kusema kwamba kuna janga limetokea Rufiji. Kwa hiyo jambo la kwanza, serikali itangaze janga hili kuwa janga la kitaifa. Jambo la pili, tunaitaka serikali iombe radhi kwa kutotoa msaada wa haraka kwa wahanga. Ijitokeze iombe radhi. Ijitokeze iombe radhi, kwa sababu hata wakati wanafungulia maji ndio wakati ambao muda huo huo wanatoa taarifa, watu watajihami namna gani wakati muda huo huo ndio wamefungulia maji, maafa yameanza. Kwa hiyo serikali ijitokeze iombe radhi. Tatu na mwisho, serikali ilipe fidia, iwalipe fidia waliobomolewa nyumba zao na mafuriko, waliopoteza chakula, waliopoteza wenye mashamba mwaka huu wasife kwa njaa. Serikali ifanye tathmini kujua huyu ana eka 8 angepata tani fulani za ufuta, anastahili kiwango hiki, apewe aendelee na maisha yake. Huo ndio msimamo wetu kama Chadema, huo ndio msimamo wetu kama Bavicha. Mungu awabarikini na poleni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.